سرى سرى في قلبي فازدهرا، أنار لي دربي ونور البصر.
Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Makuraish wameona wamefeli, hawana namna ya kufanya. Nini watakachokifanya sasa kuhakikisha kwamba sasa wanauziwia Uislamu? Unajua ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, Waislamu na wasio kwa Waislamu, nataka niwe wazi. Uislamu sio dini ya watu na Uislamu sio dini ya Waarabu. Uislamu ni dini ya Allah, imetoka mbinguni. Na ndiyo maana Qur'ani haina siku watu watakaa kikao kujadili kwamba sasa hizi aya zimepitwa na muda. Haitotokea kwamba haya mafundisho jamani, tufanye marekebisho. Haitotokea katika Qur'an. Ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka Allah atakapoichukua ardhi na waliopo katika ardhi, dunia yote iondoke. Qur'ani haibadiliki. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba Uislamu ni dini ya mtu, kwa sababu kuna makafiri wanaamini kwamba ukimkamata Muislamu ukamwadhibu Muislamu umeua Uislamu. Huwezi, Uislamu haufi, isipokuwa unazidi kuutangaza. Angalia Uislamu unavyokwenda spidi hivi sasa duniani. Uislamu unakwenda spidi mno, unakwenda spidi sana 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 mno. Mwaka 2010 nimekwenda Umra, tumefikia Maka, kuna hoteli moja inaitwa Darul Iman Grand, ndio ilikuwa hoteli tumefikia pale Umra. Walikuja watu kutoka European country wengi sana, wengi sana, wazungu wa Afrika wengi sana, walikuwa wanafika karibuni 200 hivi. Sisi tulikuwa wachache sana, lakini tulifikia katika hoteli moja. Ile hoteli ni kubwa mno. Sasa pale reception ni pakubwa sana. Sasa katika watu walikuwepo pale walikuwemo Wasomali. Sasa wale Wasomali wawili walikuwa wanazungumza Kiarabu. Tukawasogelea karibu, tukatambuana, vipi bwana, mmefika hivi, tumetokea wapi? Wametoka katika nchi za mbali mbali, nchi nyingine mashuhuri duniani, nchi nyingine zina uadui mkubwa na Uislamu. Nikawauliza, jamani, kulikoni? Tunazungumza kwa Kiarabu. Manake pale ni reception, ni sehemu kubwa sana, na kuna sehemu kuna juisi nini nini, unanunua kwa pesa. Jamani, kulikoni? Ndio wakaniambia, bwana, hivi sasa Ulaya Uislamu unakwenda spidi. Kuna vikwazo vikubwa sana, lakini vile vikwazo vinafanya Uislamu unakwenda spidi mno. Na kule unavyokwenda spidi hatutumii nguvu wakati mwingine kabisa. Ndio wakaniambia kuna baadhi ya maeneo ambayo ilikuwa ni ya dini nyingine yanauzwa, inajengwa misikiti, wanauza, panajengwa misikiti. Nikasema alhamdulillah, Allahu akbar. Sasa unapotaka kumbana Muislamu, Uislamu sio mtu. Uislamu ni dini ya Allah. Alislamu dinullah. Uislamu ni dini ya Allah. Na Muislamu yeye anafata dini ya Allah ambayo ni lazima aifuate. Inna dina inda Allahi alislam wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu ddin. Kwa ni kwamba anayetakiwa kuabudiwa ni Allah. Huwezi kuabudu mzimu, huwezi kuabudu sanamu, huwezi kuliabudia kaburi. Muislamu haabudi kaburi, Muislamu haabudi jini, Muislamu haabudi mti, Muislamu haabudi sijui kitu gani. Muislamu anamwabudu Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi ndiye anayeabudiwa. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pekee, hakuna wa kuabudiwa zaidi ya yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwabudu asiyekuwa huyu, unakwenda pahala pabaya na utapata madhambi makubwa. Sasa Uislamu hivi sasa unakwenda wenyewe hivi sasa, na mambo mengi sana ya ajabu yanatokea duniani. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Mwanadamu mwenyewe ukijitazama tu maumbile yako kibiolojia, unakuta alama ya kuwepo Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah akasema katika maumbile yenu ya wenyewe jitazameni wenyewe, hamna mazingatio. Na ukitaka kujua kwamba Allah yupo, hebu jitazame mwenyewe kwamba kabla ya mimi kuwa hivi nilikuwa wapi? Sawa.
Nilikuwa wapi na nilikuwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi aliyoifanya ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akaondoka akawachia masahaba. Masahaba wameondoka wakabakia matabi'i, matabi'i wameondoka matabi'i, tabi'i, wamekuja matabi'i, matabi'i, tabi'i, tabi'i, kizazi kinakwenda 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 mpaka hapa tunapofika. Na sisi tutakuja kuondoka, watakuja watu wengine wataendeleza kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itafika dunia itaondoka, lakini Uislamu hautokufa duniani, isipokuwa makafiri maadui wa Uislamu wataendelea kufa mmoja baada ya mmoja, na wale ambao wanaokubali Uislamu wataondoka wengine, watakuja wengine. Kwa hiyo Uislamu utaendelea kuwepo tu, utaendelea kuwepo mpaka pale Allah atasema sasa hapa ndio mwisho wa dunia. Ataichukua dunia, watu walioko makaburini watatolewa na waliokutwa na kiyama watachukuliwa, kisha Mwenyezi Mungu atakwenda kupitisha hukumu. Waliofanya mema kwa raha zao na utulivu wao na imani zao watalipwa mema yao, na waliofanya maovu watalipwa kwa uovu wao na ukafiri wao na chuki zao, watalipwa hayo. Lakini Uislamu si dini ya Muhammad, na Uislamu sio dini ya Waarabu. Uislamu sio dini ya Waarabu. Uislamu ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeambia bana, wewe Mwarabu wewe? Anambia mimi sio Mwarabu. Ha, mbona wewe Muislamu? Sasa mtu anakuuliza hilo swali, unadhani utamwambia nini? Unamwambia Allahumma ighfir lahu warhamhu. Unaambia Allahumma ighfir lahu warhamhu. Yaani kisa wewe Mwarabu. Sasa mtu mwingine anamuuliza, kwani wewe mzungu? Anambia mimi sio mzungu. Ha, mbona unajisifia unasema unatembea kizungu? Wewe mzungu? Kwa sababu subhanallah. Sasa hii ni yani ni chuki ambazo zilizopandikizwa, ambazo mpaka leo duniani kero zimekuwa nyingi sana, kiasi ambacho hata kama Muislamu leo hii anapewa madaraka lazima anaanza kutiliwa dosari. Anatiliwa dosari, ni Muislamu huyo, lakini cheo hicho hicho anapewa mtu asiyoko mwingine, unakuta anapewa sifa kubwa, na Waislamu wenyewe nao wasiojitambua wanampa sifa kubwa, lakini anapewa Muislamu anaonekana. Sasa haya ni mambo, nakumbuka kuna mmoja wa waheshimiwa marais waliopita katika nchi za Afrika, kosa lake tu yule bwana alikuwa ni Muislamu, lakini ile nchi haikuwa ya Kiislamu. Chuki ilifikia mpaka wanafunzi wa vyuo vikuu katika makatuni walikuwa wanamchora rais wa nchi amevaa kikoi na singlet, yani rais Mswahili Swahili, sio Mwafrika Mwafrika, rais Mswahili. Kwa sababu mtu anapokuambia huyu bana ni Mswahili, na ni lugha ambayo tumeizoea, acha wewe hata mimi bana usifanye mambo ya Kiswahili. Ndugu zangu, kwa mtu aliyesoma fasihi, mtu aliyesoma fasihi ambayo tumesoma al-adabu al-arabi, fasihi ya Kiarabu, sababu fasihi ni fasihi tu. Ukiisoma fasihi ukaijua vigezo vyake, basi unaweza ukakaa popote pale duniani ukajua fasihi ya matendo ya watu ya jamii unayoishi nayo. Tuambia bana, mbona mna ahadi za Kiswahili? Wanaposema ahadi za Kiswahili hawakusudii Waswahili. Hizi ni ahadi za Waislamu, ndio wanakusudia kusema kwamba ahadi za Kiswahili Swahili. Bana, katika ofisi hatutaki Uswahili bana. Anaposema hatutaki Uswahili, maana yake nyuma ya pazia hatutaki Uislamu Uislamu. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Sasa ukiangalia maisha ambayo aliishi Mtume miaka 13 Maka, ilikuwa ni mizito mno. Ilikuwa ni mizito mno, ya tabu sana, ya dhiki sana, ambayo Waislamu wenzangu tunatakiwa tuyachukulie mfano katika kupambana na uadui dhidi ya Uislamu na Waislamu. Lakini Mtume alichukua nguvu? Hakuchukua nguvu. Alikwenda kwa sababu kuna watu ambao wasingeweza kujitetea. Mtume alikwenda taratibu, na alikuwa akifika pale anaambia sabran sabran sabran, nyie vumilieni tu, vumilieni vumilieni. Hakuwaambia fanyeni vurugu, piganeni, aliwaambia nyie tulieni tu, tulieni tulieni, ipo siku, ipo siku. Sasa masahaba hawa Makuraish baada ya kuona Abu Talib hana cha kujibu, ikawa sasa Sheikh Safiur Rahman anasema i'tidaatu ala rasulillah, uadui sasa kwa mtume mwenyewe.
Wakhtaraqat Quraish ma kanat tataadhamuhu wa tahtarimuhu mundhu an dhaharat ad-da'watu ala saha, na wakaenda kinyume Makuraish vile walivyokuwa wanaangalia na vitu ambavyo wale wenyewe walikuwa wanaviheshimu tangu dawa ilipokuwa imejitokeza katika uwanja, wakawa wameona kwamba kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam haiwezekani. Walikuwa na stihza, sukhria, uadui nini. Na Abu Lahab fi muqaddimatihim wa ala rasihim, Abu Lahabi ambaye yeye ndiye aliyekuwa kiongozi katika kuongoza chuki. Fa innahu kana ahada ruusi Bani Hashim, yeye ndiye alikuwa kiongozi katika Banu Hashim. Falam yakun yakhsha ma yakhshahu al-akharun, yeye hakuwa anaogopea walikuwa wakiogopa wengine, sababu yeye ni katika tumbo lile la Banu Hashim na ndiye alikuwa adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana aduwan ladudan lilislam, Abu Lahab alikuwa ni adui mkubwa wa Uislamu. Waqad waqafa mawqifa al-ada min rasulillahi mundhu al-yawm al-awwal, yeye Abu Lahab moja kwa moja mwanzoni alitangaza akasema, jamani, mimi bana huyu mtoto hapana. Kwa hiyo alikuwa na uadui mkubwa dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye i'tada alayhi qabla an tufakkira fihi Quraish, yeye alikuwa ni wa kwanza kumfanyia uadui mtoto katika watoto ndugu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni manake Mtume ni katika watoto katika Banu Hashim na Abu Lahab ni katika Banu Hashim, lakini yeye akaanza kufanya ukorofi na ujeuri. Sasa kama unakumbuka, tumepata kueleza katika vipindi vilivyotangulia aliyoyafanya katika majlis Bani Hashim na juu ya Safa siku alipoitwa pale, nini alichokifanya Abu Lahab? Alifanya vurugu sana, alifanya vurugu sana kiasi ambacho alipofika pale akasema, alihadha jamaatana, umetuitia upuuzi huu, taban lak, mwana kuangamia wewe, ni mtoto ndugu yako, hata kama nini unatakiwa wewe ndio ufiche, baadaye zungumza bana pale ulipotwita bana, sisi hatuyataki, lakini pale pale mbele ya watu hapana. Mzee Abu Talib alikuwa mbele ya watu anaonyesha msimamo, yupo pamoja na mtoto wa ndugu yake, lakini pembeni mwenyewe alikuwa hataki. Kwa ina maana hata wale Makuraishi wale makafiri wakashindwa kuweza kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu walijua huyu anacho kitu anachojivunia. Tutakapokutana tena insha Allah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu yetu ya 103 au katika kipindi chetu cha 103 kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
حب النبي سرى سرى في قلبي فازدهرا، أنار لي دربي ونور البصر. الله